Well, kimsingi kwanza mimi nilipata fursa mwaka juzi nikasafiri, nilikuwa Marekani, na katika vitu vichache ambavyo niliviona nikatamani na nikakumbuka nyumbani ni kuonyeshwa kwa mabasi ya mwendo kasi akiwa yanasafiri, na katika nchi za Kiafrika, katika nchi ambazo zilionekana kwamba zimefanya vizuri katika swala zima la kuondoa adha ya wananchi kusafiri ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tukiwa hapa tunaweza tukaona kama ni jambo dogo sana, lakini na nyinyi ni mashuhuda. Siku za nyuma jinsi ambavyo mtu alokuwa akiishi Kimara alivyokuwa analazimika, na especially akina mama na akina baba, anatumia masaa 4 kuja Dar es Salaam kwa maana ya kuja sehemu ya kufanyia kazi. Hali kadhalika anatumia masaa 4 kurudi, na inafika pahali iliweza kuleta hata ugomvi kwenye ndoa za watu, sio? Maana hata kama mtu akiwa na mambo yake anasingizia usafiri, lakini nyie leo ni mashuhuda kwamba unaweza ukaongea na mtu yuko Kimara mwisho, mkakubaliana kwamba baada ya nusu saa tuweze kukutana na mkakutana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunatarajia mtu anapoishi kwenye majiji isiwe kwamba ni kama adha, kwa sababu uchumi wetu mwingi zaidi ya 80% ya uchumi kama wa Tanzania unatokana na wananchi wanaoishi Dar es Salaam, kwa sababu viwanda vingi na watu wengi wanaofanya kazi wako Dar es Salaam. Labda kwa baadaye tena baada ya uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma, na Dodoma nayo itakuja baadaye kuongeza katika uchumi wa kwetu. Kwa kikubwa tunachosisitiza ni swala zima la kwamba mtu ambaye anaishi kwenye majiji haya ya East Africa, tukianzia na Dar es Salaam, asione adha kuishi kwenye majiji. Kwa lazima kuwe na barabara ambazo zinapitika kipindi chote, lakini pia kuwe na nafasi kwa watu wanaotembea kwa miguu, kwa watu wanaoendesha baiskeli, lakini pia kwa wale ambao wanatumia vitu kama pikipiki. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa na swala la magari kutotosheleza, na huko tunakoenda ni kuhakikisha kwamba tunaenda kukamilisha mchakato ili tumpate mwingine atakayeongeza mabasi, kwa sababu sasa hivi tunayo mabasi nadhani yako kama 140, lakini tunatarajia mabasi yaje yafike 350. Huko ndiko tunakolenga. Kwa hiyo wananchi waamini haya ambayo yanafanyika na serikali. Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba mwananchi na hasa anaishi Dar es Salaam asione ni adha kusafiri. Unajua kusafiri ni luxury, sio jambo la kwamba sasa ukitaka kusafiri uanze kufikiria sijui leo nitafika salama. Huko lazima tuhame huko. Hata huu mradi wa mabasi yaendayo kasi walianza South Africa, lakini South Africa imewasumbua sana kiasi kwamba mpaka pamoja kwamba walianza wao, lakini wamelazimika kuja kuanza kujifunza sisi imekuwaje tumefanikiwa. Nyie ni mashuhuda. Haikuwa kazi rahisi daladala zilizokuwepo wakati ule mpaka waje wakubali kwamba sasa daladala ziwe zinatoka huko zisiingie mjini katikati, zitumike kama kwenye feeder roads peke yake. Halikuwa jambo rahisi. South Africa wameuana kwa ajili ya hilo. Sasa Tanzania tumefanikiwa. Nairobi wana struggle kweli kweli kufanikisha hili. Tuna mazuri ya kusema sisi tunafanya.
Kwa sasa hivi kama Mheshimiwa Waziri naibu waziri alivyoeleza ni kwamba tumepiga hatua, na hatua ambayo tupo tunakaribia kuanza kutangaza hiyo tenda na kugawa nyaraka za tenda ili tuanze mchakato wa kumpata mtoa huduma kamili ambaye atatoa huduma wa mabasi yote 305 na sio 140 kwenye huduma ya mpito. Ndio hatua ambayo tunaelekea huko. Alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri, katika hili tuna mshirika mwenzetu ambao ni Benki ya Dunia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunafika hatua fulani tunakubaliana ili tuende hatua inayofuata. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia tunakubaliana hiyo hatua ya mwisho ili tuweze kuanza kutangaza hiyo zabuni na kugawa nyaraka za tenda. Kwa hiyo natarajia itakuwa ndani ya muda mfupi, huenda hata kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Tuzungumzie adha iliyo sasa, kwa maana ya kwamba tunaona kuna mabasi mengine yameungua, mengine mvua zile ziliingia yakaharibika, yako machache hayatoshelezi. Kwa hii kwa haraka haraka mnafanyaje ku rescue hii situation?
Niseme hali ilikuwa mbaya sana kuanzia mwezi wa pili, huko mwezi wa pili kwa ambao wako mjini, wakati huo tulikuwa tunaingiza mabasi takriban 80 90 kwa siku barabarani, ukilinganisha na mkataba unaotaka aingize karibu mabasi 127. Kwa hiyo juhudi zilifanywa na mabasi mengi wakati huo yalikuwa mabovu karibu 40. Kwa hiyo juhudi zimefanya tangu wakati huo kuyatengeneza mabasi na kuboresha hali ya utendaji wa madereva na wafanyakazi wengine.
Jambo hilo limefanyika, lilikuwa zoezi gumu, lakini limefanyika kwa mafanikio makubwa niseme. Kwa sasa hivi tangu mwezi wa 7 mpaka sasa wastani wa mabasi tumefikia kwenye 120 na sasa hivi tunazidi hata 120, tunakaribia ile 127. Kwa sasa hivi hali ya huduma imeboreka ukilinganisha na miezi michache iliyopita.